Na ajira tukienda mbele. Mnanielewa jameni? Taita Taveta tunaelewana? Vile vile tukasema wakati tunapanga mambo ya matibabu, tunataka pia tupange mambo ya matibabu ya hapa Taita Taveta. Ndio sababu hiyo tumeweka milioni 400 katika hospitali yenu ya Voi, tumeweka milioni 300 katika hospitali yenu ya Taveta, kwa sababu tunataka ile matibabu inatafutwa Mombasa na Nairobi sipatikane hapa Taita Taveta County, kwa sababu tunataka usawa katika taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi yote kwa mapenzi ya Mungu tumefanya na nyinyi na maombi yenu na msaada wenu na ushirika wenu. Si namna hiyo jameni? Lakini Taita Taveta, watu wa Sagala, si mnajua awamu ya hiyo serikali inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na hiyo habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mko na hiyo habari? Sasa nyinyi watu wa Sagala, kwa sababu mko na habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati amupangwingwi? Ati Sagala mnasemaje? Na watu wa Voi mnasemaje? Na Taita Taveta mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Unajua hii Kenya iko na watu wako na kiburi mingi na wengine wako na madharau. Ati kuna watu wachache wameketi kule Nairobi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi Sagala, wale wako Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua. Tare asanteni sana. So nyinyi ndio mtaamua. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Sagala na watu wa Voi, kwa sababu lazima tukubaliane tunaenda mbele pamoja namna gani. Wale wanatuambia ati kitendawili anatuambia anataka akuja abadilishe katiba kwanza, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mi nauliza nyinyi watu wa Sagala, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tungebadilisha uchumi kwanza? Si tungebadilisha uchumi? Si watu wanalala njaa, vijana tuko nao hawana ajira. Tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, ubadilishe uchumi. Bwana, hawa watu wawache kiburi, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ama namna gani? Unajua shida ya Kenya, my friends, mimi nataka niwaambie, shida ya Kenya ni kwamba viongozi wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kutembea mguu tupu ni nini. Ndio wako na kiburi mingi na madharau. Sasa mimi nataka niwaulize, sisi tumesema, mkiona tumesimama hapa, tumesema mambo ya kubadilisha katiba, vyeo, mamlaka ya viongozi itangojea. Wangoje kwanza tupunguze gharama ya maisha. Wangoje kwanza tupunguze gharama ya chakula. Wananchi wengi wanalala njaa. Ni kweli ama si kweli? Bei ya unga imepanda, ya mafuta imepanda.
Ni lazima tupange vile tutairudisha chini. Na mimi nataka niwaambie, nataka mnisikize vizuri, watu wa hapa Sagala. Tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo tulichaguliwa juu yake 2018, na katika hiyo mpango tulikuwa tumepanga mambo ya chakula na food security. Tukapanga tutaongeza pesa ya mambo ya subsidy ya fertilizer, ndio wakulima wengi waweze kutuzalishia chakula. Lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakasambaratisha mpango ya Big Four, wakatuletea rege, wakatuletea mambo ya BBI, alafu wakakuja wakaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae, ama namna gani watu wa hapa? Na sababu hiyo, sababu ya kuharibu mpango ya Big Four, sababu ya kuharibu mpango ya food security, ndio leo tuko na matatizo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Alafu wanajaribu kutuhadaa. Wale waliharibu mpango ya Big Four, wakaharibu mpango ya food security, ndio wakatuletea hii njaa yote. Ati wanataka tuwapigie kura waendelee na yale wamekuwa wakiendelea nayo. Kwani wanatupima sisi ni wajinga kiasi gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nawauliza nyinyi, si tumekuwa na serikali ya handshake ya miaka 5? Hii matatizo yote kama wangekuwa na suluhu, si wangekuwa wametatua tamani? Ni kweli ama si kweli? So hawa watu waende nyumbani ama mnataka wangojee? Waende nyumbani ama wangojee? Watembee ama wasitembee? Kitendawili atembee asitembee? Ama ni aje? Ama namna gani? Ndio mimi nataka niwaambie, tumesema ya kwamba priority tutaweka pesa ya serikali ya kutosha, tuhakikishe kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuwasaidie wakulima na mbegu na mbolea, na tuhakikisha kwamba tunaondoa brokers cartels ili chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuhakikisha kwamba tunaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Jameni, tuko pamoja? Tunaelewana watu wa Wundanyi? Tunaelewana watu wa Sagala na watu wa Voi? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kama kuna matatizo tumekuwa nayo ni tatizo la ukosefu wa kazi kwa hawa vijana. Tumeongea miaka yote, na mimi nataka niwaulize na nataka niwajulize, tulikuwa tumepanga mambo ya housing na mambo ya kuzalisha nafasi ya ajira ya vijana pale katika mpango ya Big Four, lakini hawa majamaa kwa sababu hawajawahi kutembea mpaka kiatu ikakatika akitafuta ajira, hawajui ajira ni kitu gani, wakaiharibu hiyo mpango, na sasa ndio tuko na matatizo makubwa. Saa hizi vijana milioni 5 Kenya hawana ajira, wako na certificate, diploma, degree, wengi wako hapa, ni kweli ama si kweli? Lakini hawana ajira. Na wale walisambaratisha ajira wakatuletea mambo ya BBI, wakatuletea mambo ya rege. Sasa miaka 5 tumepoteza, hatuna ajira, rege ilikwama, katiba ilikwama, wakatuletea hasara nyingi. Na mimi nataka niwaeleze kwa mapenzi ya Mungu, haya mambo yote yatangoja. Tumesema mwaka huu baada ya uchaguzi tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana jameni? Wacha nirudie, wewe kijana wa Sagala, wewe kijana ya Taita Taveta, mtu asikuja hapa akakwambia ati kijana tibim, mwambie hapana, mwambie no, hiyo ni upumbavu, hiyo ni upuzi. Ama namna gani? Hawa vijana ni wa tibim? Si hawa vijana wanatafuta ajira, wanatafuta biashara, wajisimamie, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu la Kenya. So hawa watu wawache hiyo mchezo, ama namna gani? Wacha nirudie, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kwa mapenzi ya Mungu.
Na wapende wasipende, kulia kushoto, kwa sababu lazima tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Nimesikia wengi wao wanajaribu kusema ati hii maneno Ruto anasema atatoa wapi pesa? Kwani si tumejenga reli? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5? Mimi nikiwa deputy president. Kwani wanaona mimi sina akili ya kupanga ile kazi mimi niko naye hapa mbele? Watu wawache upuzi bwana. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Kama tulipanga tukajenga reli, tukapanga tukajenga hizi barabara, tukapanga tukaunganisha stima, kupanga ajira ya hawa vijana ndio itakuwa kazi ngumu? Kupanga mambo ya chakula ndio itakuwa kazi ngumu? Wawache utapeli. Kama wameshindwa na hiyo kazi vile wameshindwa, wafunge virago, wakwende nyumbani, kwa sababu tunataka kutengeneza Kenya mpya. Tunaelewana watu wa Sagala? Sagala tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nataka niwaambie, tunasema kazi ni kazi. Sawa sawa. Simulisikia juzi ati jamaa wa kitendawili anasema ati shida ya Kenya ati ni ujinga. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Sagala, bado kuna mtu mjinga huku kwenu? Kuna mtu mjinga hapa Sagala? Na hii Taita Taveta kuna wajinga? Kitendawili, kama kuna mjinga amepaki, pengine ni wewe, kwa sababu wajinga waliisha. Ama ni aje? Ni kweli ama si kweli? Hapa matatizo ya hawa vijana si ujinga tena. Hawa vijana shida yao ni ajira na biashara. Bure hawa watu wako chonjo, wako rada, wanataka kujipanga waende mbele. Ama ni aje jameni? Tunakubaliana? Wangwana wa Sagala tunakubaliana? Ndio tunasema kazi ni kazi. Na ndio mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba tutajenga hii uchumi kutoka chini, na biashara ya kila mtu itaheshimiwa, na tutahakikisha kwamba tunampatia msaada kila Mkenya, hata kama biashara yako ni kidogo. Tumesema katika uchaguzi huu mama mboga atatambulika, mtu ya bodaboda atatambulika, mtu mdogo atatambulika, kwa sababu tunataka kuondoa mambo ya madharau katika taifa letu la Kenya. Sasa mi nataka niwaulize watu wa Sagala, si mumesikia hawa majamaa ati wanasema watu ya bodaboda ni wakora, ati wanasema mama mboga ni takataka, ati wale wanauza nguo ya mtumba wanauza nguo ya maiti. Hiyo kiburi wako naye, mwaka huu tutamalizana nayo na watajua hawajui. Ama ni aje my friend? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama wewe umezaliwa kwenu unavaa tai na suit ya kutoka Italy, mimi hapa nimevaa mtumba, lakini mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani iko shida gani? Kwa hivyo mtu asiwadharau. Hata kama unavaa mtumba leo, kuna Mungu mbinguni. Kesho na kesho kutwa utakuwa wa muhimu na wa maana katika taifa letu la Kenya. Msikubali madharau ya hawa watu. Ama ni aje jameni? Tunaelewana? Hapana. Hawa watu wamekuja sana. Wamekuja sana. Ama ni aje? Ama mnasemaje? Tunaelewana? Bwana tuheshimiane. Kwani iko shida gani? Sasa niwaulize, si mimi nilisaidia huyu bwana Kitendawili nikamuunga mkono mpaka akakuwa prime minister? Si nimeunga mkono Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Ati saa hizi wanasema ati hawawezi kuniunga mkono kwa sababu baba yangu hajulikani. Sasa kwani siku ile mimi nilikuwa nawaunga mkono, baba yangu alikuwa anajulikana? Ndio nikasema wacha niende nitafute wale baba zao pia hawajulikani, tuungane ndio tuunde serikali ya watu ambao wanaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
Sijui kama tunaelewana. Ndio tumalize hii kiburi na madharau ya watu wachache. Wajue Kenya si yao. Kenya ni ya Wakenya milioni 50, na kila Mkenya ako na nafasi ya kuwa kita fulani katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Watu wa Taita Taveta tunaelewana? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, safari hii tusiletewe siasa ya ukabila, tusiletewe siasa ya kugawanya watu. Ya muhimu leo ni tunataka kila mwananchi awe anajivunia kuwa Mkenya, sio wengine wanavumilia na wengine wanajivunia. Ndio mimi nawauliza, tumesema vile vile katika hii uchaguzi tunataka kuamua ya kwamba sisi tumependekeza ya kwamba kabla ya hii Disemba tutaweka bima ya afya ambayo itamfanya kila Mkenya awe na bima ya afya. Utaenda hospitalini utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Hii Disemba hii, sio Disemba mwaka ujao, Disemba mwaka huu. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu watu wengi wanajaribu kwenda hospitalini, hata wengine wanachelewa kwa sababu hawajui watalipa na nini. Wengi wameuza mali yao, wengi wameuza mifugo yao ili kulipia gharama ya hospitali. Tumesema kuanzia Disemba mwaka huu hakuna mtu tena atalipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo kila Mkenya atakuwa nayo. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu jameni, mkubali tuunde hii serikali mwaka huu. Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Harambee! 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 Jameni, mtatupatia huyu Mrutu awe gavana wetu jameni, na huyu mrembo wetu Janet awe deputy governor wetu wa Taita Taveta. Eh? Si huyu Mrutu ni mchapakazi? Si kazi yake inaonekana? Si wengine ni makelele matupu? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mama Haika Mizighi huyu mrembo wenu huyu, eh? Mtamsaidia awe mama county, eh? Na mtatupatia mjumbe hapa wa Kenya Kwanza. Mtatupatia mjumbe wa Kenya Kwanza hapa kwenu. Anaitwa nani? Anaitwa Mgoda. Ako wapi huyo Mgoda nione? Ako hapa? Haya, na mtatupatia huyu jamaa MCA. Wapi nduru ya huyu MCA wetu? Panda hapo. Huyu MCA anatosha ama hatoshi? Eh? Mdoro. Huyu jamaa anaitwa Mgoro, mnamjua? Tafadhali mtanipatia huyu awe MCA wa hapa. Tatembea na yeye. Nimshike mkono. Ndiye anilete hapa nifanye kazi ya hapa Sagala. Hebu nione mambo ya Mgoro hapa, nione mambo ya Mgoro. Tunaelewana? Na huyu jamaa mbunge anaitwa Albanas Mule wa UDA. Wapi Albanas? Wapi makofi ya Albanas? Very good bwana Albanas. Okay, Albanas. Sasa watu wa hapa Sagala, si tumekubaliana? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Sasa mimi niko na maswali mawili kwenu. Mtanisaidia kujibu? Maswali mawili peke yake. Swali ya kwanza, mumesema mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Tumekubaliana uchumi? Ndio tupange ajira hawa vijana kwanza, na tupange mambo ya biashara yenu kutoka chini, na tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa. Hebu nione wala wanasema uchumi. Very good. Haya, Jambo ya pili, swali ya pili, mi nawauliza, hii uchumi tumekuwa tukipanga na juu, si ndio? Wewe mtu ya tarumbeta, ngojea. Sawa. Sawa. So tumekuwa tukipanga na juu, si ndio? Kampuni inajulikana, wadosi wanajulikana, kampuni kubwa, ati baadaye ndio mtapata huku chini. Lakini tumengojea miaka 50, wale wa juu haijafika huku chini. Mnataka tuendelee tupange na juu, amjui itafika chini huku lini, mngojee? Ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Mnasema tubadilishe tuanze na chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, biashara yenu kwanza hapa nchini, ya mama mboga, bodaboda na wale wa chini, na pia tupange mambo ya kilimo, tuondoe aibu ya njaa kwanza, alafu tupande pamoja, tuanze chini alafu tupande pamoja, yaani bottom alafu bottom, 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 bottom. Mi naona nyinyi mnajua bottom up. Hebu nione watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Sasa ya mwisho, wewe mtu ya tarumbeta. Sasa wewe tarumbeta, nilisoma kwa Biblia itapigwa siku tutaenda mbinguni. Sasa wewe, kwani tunaenda mbinguni leo? Ama nyinyi Sagala mlikuwa na mpango? Kuna mpango ya kwenda mbinguni huku kwenu? Wewe nani, wacha kutuharakisha. Bado hatuendi mbinguni, bado tuko area. Wewe ngojea. Ama namna gani watu wa Sagala? Tumeelewana? Sasa mi nauliza nyinyi, si mnajua mashindano ni kati yangu na ule mzee wa kitendawili, ule wa risasi moja, ama mi nauliza nyinyi kwa maoni yenu, sawa? Kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, si ndio? Mimi nikiwa deputy president, si tumejenga barabara kutoka Mwatate mpaka kule Taveta? Ni kweli ama si kweli? Si tumeweka equipment yenu kwa hospitali yenu ya milioni 400 hapa? Si tumewaunganishia stima? Mlikuwa na watu 13,000, saa hizi tumefikisha watu 85,000. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa na college moja hapa Voi, saa hii tumejenga college zingine tatu pamoja na ya walimu kule Taveta. Ni kweli ama si kweli? Sasa nawauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa Taita Taveta iko wapi? Kuna kazi yote Kitendawili amepanga hapa? Barabara amepanga? Sitima amepanga? Mambo ya masomo ya watoto wenu amepanga? Hata sadaka peke yake ameleta huku kwenu? Ashawahi kuja kanisa huku kwenu? Eh? So mi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya mtu ambaye kazi yake inaonekana ama yule hana kazi? Ni ya hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Na jameni, huyu Mruttu mtatupatia awe gavana? Mumeamua mtatupatia huyu Mruttu awe gavana wetu? Kabla sijamaliza, sawa sawa. Na huyu Abanas mtamshughulikia? Wacha nimuite ndugu yetu. Mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnaona tumeungana na Musalia Mudavadi, ameenda kule Lamu, tutakutana naye baadaye. Tumeungana na kina Wetangula, wameenda kule Taita Taveta. Tumeungana na wengine kina Gachagua wako huko Nakuru. Mimi na hawa wangwana tumekuja na huku kwenu. Hapa tuko na Mheshimiwa Alfred Mutua, gavana wa Machakos. Hapa tuko na Mheshimiwa Salim Mvurya, gavana wetu wa Kwale, hapa jirani yenu.
Hapa tuko na Profesa Kithure Kindiki, seneta wa Tharaka Nithi kutoka kule Mlimani, si ndio? Mnataka kusikia sauti ya Salim Mvurya? Wapi nduru ya Salim Mvurya hapo tusikie?
Asante sana Mheshimiwa Ruto